Kampuni iitwayo Henley and Partners imetoa ripoti ambayo inaitwa The Africa Wealth Report, ripoti ya utajiri wa Afrika, kuelezea utajiri ambao sasa hivi Afrika inao, mabilionea waliopo Afrika, na imesema kwamba kwa ujumla kwa sasa bara la Afrika lina utajiri ama mabilionea ambao wamekusanya hizo pesa inafikisha dola trilioni 2.1, na inatarajiwa kwamba utajiri huu utaongezeka kwa asilimia 38 katika miaka 10 ijayo. Ripoti yenyewe inaeleza mambo mengi sana, lakini nitakupa vitu vya muhimu ambavyo unapaswa vifahamu. Kwa hiyo hapo unavyoona, hii ndio ripoti yenyewe ambayo ina kurasa 40 ikisheheni vitu mbalimbali. Tukwenda huku chini, hii hapa ndo ni contents zilizomo, vitu vilivyomo humu ndani. Kuna introduction hapa, kuna maelezo ambayo yameandikwa vile vile katika ukurasa wa 7, na huyu hapa motivation speaker na vile vile CEO wa kampuni inaitwa My Growth Fund Venture Partners, Vusi Thembekwayo, moja kati ya wazungumzaji motivation speakers bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika, pamoja na uchambuzi wa watu mbalimbali kama huyu hapa anaitwa Amanda Smith ambaye ndo managing director wa Henley and Partners South Africa. Alafu hapa kuna benchmarking Africa's private wealth, wanaelezea tu utajiri uliopo Afrika kwa ujumla, ndo kwamba total private wealth held on the continent, yani utajiri ulioshikiliwa na watu binafsi kwa Afrika nzima, jumla ndo hiyo dola trilioni 2.1. Ukienda huku chini kuna hii hapa ndo kubwa zaidi ambayo ni country wealth rankings, nchi zilivyojipanga katika utajiri, ipi inaongoza na kuendelea. Sasa Afrika Kusini ndio inaongoza kwa kuwa na matajiri wengi zaidi, na wamepanga hapa kuna hiyo jumla ambayo ni total private wealth, kwa ujumla hiyo nchi inashikilia utajiri kiasi gani. Halafu kuna wale ambao ni wana utajiri wa kuanzia dola milioni 1 na kuendelea. Halafu kuna wale wana utajiri wa dola milioni 10 na kuendelea, multimillionaires. Kuna cent millionaires ambao hawa wanaanzia dola milioni 100 na kuendelea. Alafu kuna billionaires. Sasa South Africa inaongoza kwa kuwa na billions nyingi zaidi ambazo ni dola bilioni 651, alafu ina mabilionea watano. Misri ndio inaofuatia ikiwa na dola bilioni 307, ina mabilionea 7. Lakini haina maana kwamba inazidi South Africa, kwa sababu South Africa ina hawa wenye dola milioni 1 na kuendelea wengi zaidi ambao ni 39,300. Nadhani hapo ndo imefanya iongoze kwa kuwa na watu hawa wenye pesa nyingi kuanzia hizo dola milioni 1 na plus, si ndio? Halafu Nigeria inafuatia tatu ikiwa na jumla ya dola bilioni 228 na ina mabilionea 4. Morocco ya 4 ikiwa na jumla ya dola bilioni 125 ina mabilionea 3. Kenya inafuatia namba 5 ambayo ina jumla ya billions 91. Lakini sasa Kenya haina bilionea hata mmoja. Inao wengi zaidi ambao wana utajiri wa milioni 1 plus. Halafu ina wengine 15 ambao ni cent millionaires ambao wana utajiri wa milioni 100 plus, lakini haina bilionea. Nafasi ya 6 ni Ghana ikiwa na jumla ya utajiri wa dola bilioni 59, lakini haina bilionea. Nafasi ya 7 ni Tanzania ambayo jumla ya bilioni zilizopo Tanzania zinazoshikiliwa na watu binafsi ni dola bilioni 56, lakini ina bilionea mmoja. Unaona, ambaye kwa mujibu wa Forbes kwa miaka kama mitatu mfululizo bilionea pekee hapa Tanzania amekuwa ni Mo Dewji. Kwa hiyo Tanzania ndio nchi pekee hapa Afrika Mashariki ambayo ina bilionea. Uganda hakuna bilionea, Kenya hakuna bilionea vile vile. Inafuatia Angola ina 53, Ethiopia 52, hizi ni billions kwa ujumla. Wote hawa hawana billionaires. Mauritius bilioni 44, Cote d'Ivoire bilioni 43, Uganda bilioni 37, Namibia bilioni 24, Mozambique bilioni 20, Botswana bilioni 19, Zambia bilioni 14, Rwanda bilioni 11. Kwa hiyo sasa wapaswa ufahamu kwamba Tanzania inafanya vizuri sana katika kuwa na watu ambao wana pesa, kwa maana watu binafsi wenye pesa. Tanzania inao wengi zaidi na inashikilia nafasi ya 7, au sio? Lakini kwa Afrika Mashariki Tanzania ndio nchi ambayo ina bilionea peke yake. Alafu tukienda huku chini kuna kitu ambacho ni interesting pia. Hapa wanaelezea ni wealth growth trends.
Okay, hapa sio pa muhimu kihivyo, twende huku chini ukutane na haya ni majiji ambayo ndo matajiri zaidi barani Afrika. Inaongozwa na Johannesburg ambayo ina matajiri wengi zaidi ya South Africa. Cape Town inafuatia, Cairo Misri inafuatia, nafasi ya nne ni Lagos, nafasi ya tano ni Durban na Umhlanga. Alafu nafasi ya sita inakamatwa na Nairobi, Pretoria, Casablanca, Accra, Luanda, Abidjan na kisha Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam ndo ambayo ina watu wenye pesa zaidi kwa nchi yetu Tanzania, na ndo hiyo ni home kwa bilionea wa hapa East Africa ama wa Tanzania vile vile. Inafuatiwa na Alexandria, Kampala, Addis Ababa, Gaborone, Marrakesh, Tangier, Abuja, Windhoek, Maputo, Lusaka, Mombasa kwa upande wa Kenya, au sio? Kwa hiyo Dar es Salaam sasa kwa ujumla kwa Afrika ni jiji la 12 lenye utajiri zaidi kwa, yani watu wenye utajiri zaidi barani Afrika, au sio? Lakini ikiongozwa na Johannesburg. Twende chini huku pia unakutana na hii hapa ni Africa Wealthiest Cities, of course ni ile ile Johannesburg, Cape Town, Cairo, Lagos, Durban, Nairobi. Hapa wanaeleza luxury market kuhusiana na lodges ambazo zinafanya vizuri zaidi kwa barani Afrika, na hapa sasa wanaelezea top safari lodges in Africa. Wamezitaja hapa, kuna Singita Sabora Tented Camp Tanzania, Singita Mara River Tented Camp Tanzania, Beyond Plains Camp Tanzania. Kwa hiyo Tanzania ina lodges ambazo ni luxury zaidi na zinafanya vizuri. Kuna Londolozi ya South Africa, kuna Sanctuary Gorilla Forest Camp ya Uganda, kuna Quarters 1920s Camp ya Kenya, kuna Beyond Batelua Camp Kenya, kuna hii hapa ya Botswana, kuna Botswana pia unaona, lakini zinazoongoza kwa juu kabisa hapo zipo Tanzania. Na hapa wameeleza vile vile luxury cars. Hapa wanasema kwamba ni luxury cars brands with a presence in Africa are listed below, ranked by the number of dealerships. Kwa hiyo hizi ni dealerships ambazo zipo barani Afrika, wanaouza magari haya ya kifahari Afrika, unaona. Kwa hiyo hizi ndo nchi ambazo zina dealership za haya magari. Locations kwa maana ya Porsche zipo Afrika Kusini, Kenya, Misri, Mauritius na Morocco. Bentley zipo South Africa, Egypt na Morocco. Ferrari South Africa na Morocco peke yake. Aston Martin ni South Africa, Egypt na Morocco. Rolls Royce South Africa, Lamborghini South Africa, McLaren South Africa. Kwa hiyo katika East Africa ni Kenya peke yake ambayo ndo ina hii luxury dealership cars ambazo ni Porsche peke yake, lakini zingine hakuna. Na Tanzania sisi hatuna dealership yoyote ya hizi gari ambazo ni luxury, gari ambazo zinauzwa dollars ambazo kuanzia laki na kuendelea. Alafu wanasema luxury clothing and accessory brands, locations mbalimbali. Hizi sasa ni designer brands kama vile Zegna, Louis Vuitton, Gucci, Dolce & Gabbana, Jimmy Choo, pamoja na Patek Philippe. Hii wauzaji wa saa wako South Africa peke yake. Na ukiangalia hapa hizi ni brands ambazo zinapatikana zaidi, yani kwa maana ya locations, stores zipo nyingi South Africa. Huku Tanzania hakuna hata moja hizi ambazo ni brands ambazo ni luxury. Then huku anaendelea na masuala mengine ya wealth management sector na vitu kama hivyo. Na hapa wanaelezea pia impact ya coronavirus kwa uchumi wa Afrika na mengine. Kuna real estate, kuna spotlight on. Sasa hii hapa wameenda kwenye South Africa kwenyewe. Kama unataka kuipata hii ripoti yote na kuwekea link kwenye description ya video hii hapa. Lakini bila shaka umeelewa nani wababe na nani wanafuatia. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.